So back then uganga used to work. That is something we can agree with. Lakini shida walifanya ni, guys, usipeleke mtu mwenye mko naye kwa the same industry kwa mganga.
Mambo ambayo.
Na I'm advising those who are working even in the same field. Because uganga ina work, me naye I know those things are real. Usipeleke mtu, hebu weka TV volume 1, usipeleke mtu kwa mganga kama mnafanya kwa the same field. Uongee, hautameza. Na I know hautameza. So the only thing was, if Nyakwar could have been trending on Facebook and Cindy trending on TikTok, hiyo uganga yao ingework vizuri sana. Lakini because kuna mtu uganga yake ilianza kurudi chini, mwingine uganga yake inamea, hawangeelewana. Definitely the jealous aspect of it could have come into display, and that is what we saw. Kwani si walikuwanga good friends? Hata time Chicha alikufa, nani alikufa? Chicha ama ni Chira? Chicha ko hai?
Chira.
Oh, Chira.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
The best fighter win. Tuombe Suleiman Anabenta anabenta ame lose relevance. Siwezi address mtu kama huyu. Noise maker. Mimi alikuwa anafikiria akomboka, kumbe hata ni akili hana. Mimi hizo siwezi nielewa. Ana tulikuwa tumeweka kwa level ya kina Trisha Khalid, siku hizi na behave tu kama Pamela, ule Pamela wa kitambo. No go nonsense. Siwezi hata address. Kwa address Anabenta is a waste of time. Huyu hapana. What is it? Huyu hapana. So mimi siwezi address Anabenta. Huyu hakuna venye yako sahihi. Huyu ame reduce level, hatuwezi pay attention. Ni kama kina Siri na Don, sijui King Maza, sijui na hizo pia zimeisha. Siwezi pay attention. So yani Mali Safi na ni Mali Safi na Boscan mtusiane kabisa. Boscan ni za Diana Rose anauza. Zile uoga za Diana Rose. Sijui duka yako itachomeka, mara keni itafanyika, sijui mambo nonsense bana. Mali Safi ati wewe tutakutumia nyawawa. Na sijui tutakutumia nyawawa, sijui nini, mago nonsense. Mago nonsense kabisa. La. So Captain Samir was supposed to go back to the US yesterday. Aka miss flight. These are private information nawapatia. Captain Samir flight yesterday. So Captain Samir ali miss flight yesterday. Walilewa before yesterday waka miss flight. Najua watakuja live kuambia wali miss flight. Wali miss flight yesterday. Yeye ndiye alimiss, alifaa kurudi US jana. Waka miss ndege. Najua nimewambia ukweli. Samir alifaa arudi US juzi. Walienda kwa kijiji kuambia watu bye, wakatoka kwa kijiji wakalewa. So hiyo siku walilewa day before yesterday. So ali miss flight yesterday. So sawa, yeah. Hakuna. Na watu kila mtu. Sijui yeye. Na manatusi comment section na watu wako pita ena nini inafanyika TikTok? Siku hizi naingia live asubuhi nikiamka I'm like hata sifungui live. Ai. Juu sasa mtu wako pita sijui ende kuna gari expensive, sijui kiani ya ngo. Sijui fika ya ai. What is happening?
Leta.
Ah, babe aki please, aki please tu aki.
Sasa inafanya nini?
Huh? People are so bitter. Sijui nini kitu kidogo mkunde mama yako imetukanwa. Sijui yeah, sijui yeah. I'm like watu wameshikwa na wende wazimu. Ukisikia Nyakwaruko, hey, mimi niko na biashara ya 2 million. Hawezi niambia nini? Yeah. Jennifer, mimi niko na gari, Cindy huko sijui I have 4 million. I'm like, na ngo. Nini inafanyika? Hizi vitu zilikuwanga wapi? Ha? Time gifters walikuwa na gift. Hizi vitu zilikuwanga wapi? Siku hizi umejua saa zingine nikisha kula bibi yangu kwanza nakanga chini na Nipanda kwa hizo live ya watu wetu na sudo. Nakaa hivi nasikiza tu pole pole. I'm like, what is happening? People are so bitter bwana. Guys, kama huna pesa huna akili. Kama una pesa huna, mujikubali. The moment umejikubali, ha? Because some of you mtakufa na loan. Okinyal holo loan. Najua mmoja wenyu hapa, najua ni vistaki kumsema hapa. Alienda akachukua loan ya 1.3 ama 1.2. Mtu mwenye kwa hiyo chama sana niletea Teltel. Amesha letea Teltel, ameniambia ati ana struggle kulipa loan. Last month hakulipa, wakaenda mpaka kwake. They are planning to auction TV, sijui gari na nini. Sijui what some other things there. Umejua mama pia ni wawivu tu. Amesha letea Teltel. So hebu hizi ni maisha nzuri bana. Hizi ni maisha tu simple tu. Isn't your own good life. You don't have to compete bana. Enango. What is it, son? Huh?
Nataka nifungue geti ama yeye.
What do you need? Where are you going now? Ngari kulina udu tudogo. Kuli diga kule. Unataka poti?
Anataka kuti.
Acha naenda nje. Where? Usijaribu kwenda. Come back in the house very fast. Come back home. Stop, daddy, stop. Okay, cheza hapo chini. Sawa sawa. So I'm seeing a scenario where maisha ni kama, I don't know bana. And competition maro kumbe. And competition maro kumbe. Huh? Ni competition ya kupeleka watu wapi? Hebu tulia. Sasa si kwa ubaya guys, si kwa ubaya. Okay, si kwa ubaya ni inaitwa kwa kizungu. I want to ask a question but si kwa ubaya. Unajua sisi pia lazima tujiulize tu juu social media guys. Social media tu, sawa? Kuna mtu amewahi ona bibi ya Bosca na mtoto? Ha? Kuna mtu hata amewahi ona mtoto pale? I know people have private lives.
Belo kuma mtoto ma mimba.
Huh? I don't know. Kuna mtu amewahi ona? Not in a bad way too. Okay, sometimes it is good to ask guys. Mimi nauliza tu. Not in a bad way. Okay, not in a bad way guys. Si kila kitu in a bad way. But anyway, let us keep the ads. Let us keep the ads. Jumia, sijumia, I don't mean nilitoka TikTok. Nilitoka TikTok lakini nikarudi nikapata ati mnamon. I'm like, aja. Kwani huku mlikuwa mmeoa? Na nasikianga mtu ni mkundu sijui nini, I don't know what. Haya, so nimepata na recording ya Peter Kioi wakitusia na King Master. Unajua si kwa TikTok. Nikasikia King Master anaambia Peter Kioi ati tofauti yako na mimi sijui ni location. Ati venye nimewekwa ndio umewekwa. Sijui, I don't know. Ati sijui venye uli move in kwa dem ndio nime move in kwa dem. I'm like, kwani what's happened? Huh? Hii TikTok mambo inaendaje fast? Hebu nipe udaku. Sitaki kusahau juu sijakula. Huh? And then naguzia tu. Niliona Diana Ross aki dance wimbo za kumsifu soga zake. Okay? Niliona akidance ati Boscan amepoteza bibi. Umejua hii TikTok kumbe hizi ma enmity ziko serious. Huh? Hizi enmity ziko serious. To an extent mtu akifiwa ni furaha ya mwingine. Unajua hii TikTok bwana. Hii TikTok it is very funny. Huh? Hii TikTok is very funny. It is very funny. Watu mtu anangoja mpaka hata sasa hivi kumbe basi nikikufa mtacheka. Huh? Lakini Malisafi, you know very well hata una maisha. Malisafi. Kama titi. Unajua guys, let me tell you guys. Kuna watu compensation hapo mtu analipwa 100 per day na anaishi. Unajua kuna kitu TikTok anaweza kushow. Hata kina Malisafi anaweza kushow what? Kama si TikTok wangekuwa wapi? That is the only question unamuuliza bro. Mimi heri niko na 600 followers. Wewe uko na 1.2 million followers. Kama si TikTok, who do you think will have lived? Niliona amenatusi mtu comment section leo, sijui ni jana kwa live yake. I'm like, kurudi nionge TikTok. Kolo hata wewe unge TikTok, my friend, huyu nijui. Mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi 00 D. Nilikuwa nishaibia serikali hizo time.
We were living a better life than now.
Mimi ni mwizi bwana. Mimi kwani mnijui bana? Hebu search Cartel 001 hapo nje ni nani? Search Cartel 001. So I still repeat, msijaribu kuuzwa uoga. And then Lexi usiniite wewe. There's a behavior on this TikTok of chest thumping. Yeah. No, me I own a bungalow. Sijui I own a 65. Siku hizi kumbe gari is a nini, is an achievement. Sikuwa najua. Siku hizi owning a vehicle is worth more than owning even a house. Huh? Nilipita kwa live yenyu ya soka yake dada. Ati wewe una comment hapo unangoja boda kupeleka job, mimi naendesha 65. Nikasema oh. Sawa. 65 gari guys zinakuanga written off bro. Inakuanga written off. Hebu uliza mtu what is the meaning of written off. Hautawahi ringa na ujinga. Niliona leo kwa comment section fulani. Ati wewe unapiga mdomo hapo na unangoja pikipiki ikupeleke. Live ya soga yenyu. Unajua soga yenyu dada? Ati mimi niko na wewe unangoja hapo pikipiki ikupeleke, mimi kwa 65. Hatuwezi kuwa equal. I'm like, hey. Kama si TikTok. Huh? Kama si TikTok. Sawa, okay. You own even a Ben 10, you what? Kama si TikTok. Guys, Kenyan TikTokers wasiwaambie shit bana. Hawa watu ni nyinyi mnalisha. In fact, mtu kama mimi ama mtu kama nyinyi ama mtu kama wao. Ile time US TikTok ilifungwa for 2 days. What happened? What happened? What happened? Si mliona desperation yenye ilikuwa? Si mliona? Kila mtu alikuwa sije sitaki kutaja mtu apata ni chamba bure na mimi sitaki, sina hiyo energy leo. Mliona sijui that is when mliona kumbe kila mtu huyo oh huyo ako na garage. Oh, wewe uko na hoteli, wewe uko na 4 million na wewe mimi niko na mita. Okay, we uko na Uber. Oh, wewe bado nagawa unga. Okay. Na wewe umewekwa, si mliona? Ha? Si mliona? You saw my friend bwana, what is sitaki kuongea mimi hata sina energy ya kuchamba mtu hapo. Msiambiwe shit TikTok. Hakuna venye watu wako. Sawa sawa. Most of the TikTok support comes from these diaspora people. That is why, wacha niwaambie ukweli, sawa? Wacha niwaambie ukweli. Do you know hapa Kenya, ukiwa level 30 na uko Kenya na mtu ako level 24 na ako US, level 24 wa US is more important than you. Unajua hivyo? Because the diaspora, they carry the backbone ya hii TikTok on matters financial support. Ukiwa level 30 na uko Kenya na mtu ako level 30 na ako US, my friend, we mwenye uko Kenya, shauri yako na level zako, because they know very well you are worth less value on matters financial support. Unanielewa? So that is why naishi nikiwaambia kila siku that hawa wa Kenyans diaspora, wasichana wa Gulf. Gulf ni Qatar, Dubai, Doha na kadhalika. Haya, watu wa US, Norway, Germany, mafitu wa Germany. Okay? Let me say mafitu. And na Geoffrey alienda wapi? Wezi, kwani waganga walimaliza Geoffrey comedian kwa ground?
Nipikie.
Ha?
Geoffrey alienda wapi? Anadu nini? Guys, there is a time Geoffrey used to be Geoffrey. I was new on TikTok. The year is 2024, January, February. Ai bana. Ai bana. That time Geoffrey used to be Geoffrey. Ai. Gift to gift yenye unasikianga gifters. Watu wanachanga kwa ground. I don't know. That time Geoffrey used to be Geoffrey. Nikiwa mgeni last year TikTok, nikiwa very new on TikTok last year, hata kabla nishikwe. Geoffrey used to be Geoffrey, my friend. Kuna siku alikuwa na birthday na watu 15.7 thousand watching. I don't know what happened to Geoffrey comedian. Sijui ni ile matusi aliyo adopt all over, because back then hakuwa anatusi watu. Lakini kuna kale kama matusi alikuja ka adopt all of a sudden. What happened to Geoffrey? What happened to Geoffrey? And that is why I told you that hii TikTok kuna watoto wa wachawi, kuna wachawi wenyewe, kuna ancestral lineage ya wachawi, kuna warogi. You never know is watching. Love, you know, Kisii and Luos are the same thing. Wivu na kuroga mwenzao. Because I don't know. And then something that did not work well for him. Kuchukua Nyakwar Janeko, Cindy, Asoro comedian. Ule pastor wenye anaitwa nani? Ndegwa. Ha? Ati waandike hoodie hapa. Sijui Team Geoffrey. Team Geoffrey for what, my friend? Wewe mwenyewe unahitaji hiyo support, unajifanya tunatoa sijui unawekesha watu kwa ndege. That is where mvua ilianza kunyesha Geoffrey. Nilikuwa mgeni sana TikTok, by the way. I was very new. I was barely 3 months old last year when that thing was happening. Akachukua watu wenye wako njaa wote na mboka. Ati wanapeleka the Geoffrey Foundation. Walikula wakanunua magari na vitu zingine. Wewe unacheza bwana. Unaambiwa blanketi moja ni 1800 na hiyo blanketi unanunua siku tatu. Hey. The only thing that ilimaliza Geoffrey, Geoffrey Foundation. Geoffrey Foundation ndio ilimaliza Geoffrey kwa ground. Sawa sawa? Eh. Because akina Nyakwar walikuwa pomboka.
Johnny, Johnny.
Hao ni vitega uchumi. Hawange kupelekea blanketi sijui wapi, sijui watu wanyesewa. Sijui watu wanyesewa. My friend. Alitoa kila kitu yenye alikuanga nayo na hao ndio walimdanganya. Mimi siwezi danganywa design. That is why I do my things as one man. Nikifail, I learn from the failures. I don't listen to advices. Because walimdanganya. What happened later? All of them bought vehicles and opened businesses. Geoffrey alibaki amefilisika mpaka leo. Amefilisika. What happened? Ni ile siku ya hiyo siku ya mafuriko. Si ndio Geoffrey alitoanga sijui 2 million. Sijui 3 million. Pesa yake, fu. Hakuna kitu anajenga, anajenga nini? Hakuna anajenga. Msidanganywe, Geoffrey anajenga nini? Kwani mimi sijajua kuhusu hiyo ujenzi? Kwani kujenga nyumba mpaka linto, kupanga mawe mpaka linto ni how much unaniambia kujenga? How much is that? Ufundi wako hapa ama wenye wamewahi jenga wako hapa? Kupanga mawe kwa kuta ni dakika ngapi? Ninyi hebu kujeni polepole guys. Wenye waliua Wajaluo. Wenye waliua Geoffrey ni hii team Geoffrey Fund, sijui team Geoffrey. Hii TikTok na wao ndio walimaliza Zakapela. Kwanza Nyakwar alinyonya kunyonya. Sasa Kapela pia alikuja sijui Apele Foundation. Sijui kia Apele Foundation sijui nini. Ako wapi siku hizi? Where is he? Huh? Hii Kenya usiwahi fanya jeo you want to be a good we good bwana ne you owe nobody a good name. Ka ki Taliban. Ka Taliban. Sijui Apele Foundation hii Apele Foundation. Ako wapi? Walimnyonya kumnyonya. Ati yeye na ati you Apele Foundation. Ati umejua yeye ndio unapeleka mafuriko my friend. Right now kumenyesha, kuna watu Soweto wamelala nje, nimetoka huko chini. Kuna watu wamelala nje, wamenyeshewa mpaka nyumba imejaa maji. Sawa sawa. Kuna watu wamejaa hivi. After hizo nini? After hizo charity, Ndego alifungua curtain soap. Cindy akanunua sijui ile KDP. Nyakwar akafungua Wise Spirit.
Sijui nani akasoro, kina Soro wakaenda Mombasa holiday. Mwingine akaona ni ucheza bwana. Ndio wanakuja kulevea ati unauza nguo. Hey. Zinakaa poa lakini sina kitu. Si ati huna kitu. Ulinyonywa. Hakuna kitu kingine. Mimi najua kuna watanikujia. Munichambe. Sina nothing. I have nothing to lose, my friend. My name is Collins Omondi, niko Kwele Nyamavila. Sawa. Ukule ndiye mtakangi. Mlimaliza Geoffrey kwa ground. Na siku za mchango hakuna hawakwani kwa Geoffrey. Geoffrey amechanga saini mara ya mbili, mara ya tatu. Wanaendanga, hawaendangi. Hata kina Ndego hawezi ona huko. It is after that mafuriko that people like Ndego opened their curtain soap, Nyakwar opened their spirits, Cindy opened their bank account. It is true, and you cannot tell me it is a lie because I know. Huh? Hiyo foundation, that is when everybody, kwani hebu fuatilia polepole. Ndego alifungua hiyo curtain shop when? Fuatilia polepole uniambie. Fuatilia polepole. Fuatilianga polepole ujue. Fuatilia tu polepole. So because yeah, sijui Geoffrey, sijui team Geoffrey, che Geoffrey Foundation. Geoffrey Foundation kitu gani?
No.
Unaweka watu BNB. Waende walale kwa BNB. BNB moja ni 4,000. Watu sijui 11 bro. Hii TikTok, bana nikiwa mgeni TikTok kuna watu walikuwaga na nyota, my friend. Hey, hata nyako. Hey, yeah. Sijui nini iliwamaliza. Sijui nini iliwamaliza. Hata nyako, my friend. The first person kuona kigiftiwa consecutively alikuwa nyako. Ra, kwanza alikuwa na gifters wengine tu The Best TV. Sijui Kianga, sijui what. Live goal alikuwa anawekwa Lion the Kitling 8 na within 30 minutes wamemaliza live goal yote. What happened?
Umeenda kuzi gifters.
Huh? What happened? What happened? Sijui Apele Foundation. Apele na sasa hizo umejua Nyakwar Kasaji vita ni kama hana bwana, so anakula Apele. Apele anafikiria ni mapenzi. Apele Foundation. Alafu umejua people think that having their names written on the hoodies is an achievement. Apele Foundation, yeah, na wanadance vigi. Ngima sani mulima mamo bera nani tera pole pole. I'm like, what the fuck? What happened? Apele wali Zaka Pele alienda wapi? Ha? Zaka Pele alienda wapi? Nauliza tu. People think that having your name written on the hoodies is what important. Apele alienda wapi? Nyakwar hata ajui Apele ni nani. Na at that time walikuwa kwa mapenzi mpaka Zaka Pele akikuja Kenya, Peter Kioi, Nyakwar Janeko na Evans Kenya walienda kukutana na Zaka Pele mpaka wakimzindikisha airport. See you saw guys, wakagawiwa pesa. Ha? Apele aliisha. Unaweza isha, my friend. Unaweza isha. Unaweza isha. Ukweli useme. Unaweza hawa watu, those are, hawa ni parasites bana. You know how parasites work? Wananyonya mtu. Hawa ni watu wa kunyonya mtu. Wachana King Roso. King Roso walikosana na Siroseri. Unajua Siroseri up, Siroseri up, Siroseri up pia ni kama pia alikuwa anataka ku micromanage. Unaona? So Siroseri walikosana na nini? Na King Roso. Roso was a giver. One thing I loved Roso about Roso was a giver. Roso was a giver. Hataki kujua, we don't care pesa ilitoka. Mimi umejua mimi. Mimi ukinitumia pesa sijui imetoka, mimi shauri yako. Lakini we know Roso was a giver. Kama alikuwa was shauri yake na wasu zake. But Roso was a giver. That one now lazima we give credit. We don't care whether alikuwa ananyonga watoto za watu ndio hiyo pesa ikuje. Roso was a giver. Ah, Howie, what is it, son? Hapo njaa. Chakula imeiva? Mpakulie. Roso was a giver. The problem is that they were giving wrong people. That is the problem with this TikTok. You only give wrong people.
Why was Rosie giving Diana Rose 1 million? Ndio Diana Rose afanye? Ame masavu. Why was he giving Kale kameparara uso Lady Jacqueline 1 million? Ndio afanye? Ame masavu. Ha?
Awe shule.
Ame masavu ama? The only problem is that these givers give wrong people. They give wrong people. Kuna watu hata hapo wanataji 100 tu. They give wrong people. But Rose was a giver. So Rose was a giver. So we don't know yet, but maybe he will come back. He will one day bounce back as King Roso again. So. But one thing, hii maisha kitu kuna kitu nimejua. Sawa. Ukisaidia mtu anahitaji usaidizi, you feel the impact. Ukisaidia mtu mwenye hataki usaidizi, you don't feel.
Hebu nitaenda kuchukua stock.
You don't feel. Sawa sawa. That is why, for instance, hey, kwani umenaona aje mama? That is why, for instance, most of these gifters walichoka. Si ati walichoka, ni ile tu waliudhika, si ati walisota. Hakuna gifter alisota. Kwani mtu akitoa lion, si anajua vizuri amebakisha lion kama 10. Juu hawezi toa lion yenyewe ndiye anahitaji. So shida ilikuwa, ule unataka hoodie, hii ni hoodie 2500. It is very warm. Shida ilikuwa ni they chose to give wrong people. They thought that by gifting so and so they will be famous. Nini bibi yangu anavaa kwa nyumba? Ako sexy. They thought that by giving so and so they will be famous. They ended up opening their own lives. They ended up opening their own lives. Because walijua sio kuzuri. Sawa. Mmoja kati yao is my good friend. Naweza mtaja hapa, hakuna penye atanipeleka. Alisota. Because there is a giver and there is a attention seeker. Hawezi kuwa the same. Unataka ukue ni uongelelewe. Au kalitumia Cindy Universe 17. Uliona hiyo game? Au kamazia kuna do. After hapo unapeleka credit card kwa nini? Kwa check up. Uko hivi. Unakaa hivi kwa kioo ukijiangalia for 10 minutes. Sawa sawa. So ile kitu iko ni, and then back then waganga walikuanga. It was true. Cindy na Nyakwar walikuwa na waganga wao. So back then nile Nyakwar alikuwa wacha niwaelezee kibaada, wacha niwape udaku. Mimi naina udaku guys. Umejua what was happening between Nyakwar na Cindy na uganga? Nyakwar na Cindy na uganga was very simple. Cindy alikuwa ameamini uganga. Nyakwar alipelekwa ndio, lakini alikuwa mguu mmoja ndani na mguu mwingine nje. That was the difference. Cindy kichwa kwa uganga. Lakini Nyakwar aliingiza mguu mmoja ndani kwa uganga kutest kama inafanya. Umejua hakuwa na imani. Na hizo vitu ukiwa na imani they work. They are like traditional taboos za Wajaluo. If you know very well that ukikula kuku pahali mtu hajawahi kula kuku zibla bla utakufa, and you 2500. Sawa. So back then uganga used to work. That is something we can agree with. Lakini shida walifanya ni, guys, usipeleke mtu mwenye mko naye kwa the same industry kwa mganga.
Mambo ambayo
Na I'm advising those who are working even in the same field. Because uganga ina work, me naye I know those things are real. Usipeleke mtu, hebu weka TV volume 1, usipeleke mtu kwa mganga kama mnafanya kwa the same field. Uongee, hautameza. Na I know hautameza. So the only thing was, if Nyakwar could have been trending on Facebook and Cindy trending on TikTok, hiyo uganga yao ingework vizuri sana. Lakini because kuna mtu uganga yake ilianza kurudi chini, mwingine uganga yake inamea, hawangeelewana. Definitely the jealous aspect of it could have come into display, and that is what we saw. Kwani si walikuwanga good friends? Hata time Chicha alikufa, nani alikufa? Chicha ama ni Chira? Chicha ko hai?
Chira.
Oh, Chira. Time Chira alikufa, Time Chira alikufa, si walikuwa pamoja? Hakuna mtu alikuanga na ile wivu ya viewers sijui, because that is when they were gifted much. Lakini ilianza tu hapa juzi. Ha, ni venye sisikianga hata Chicha. Chicha anakuanga, by the way, aki I miss them. Chicha ako TikTok bado? Bado anakula mashakura. He eats some very weird stuffs. Avocado mixed with eggs and sukuma wiki and Blue Band. Sijui ugali melala. Chicha eats some weird stuff. Is he available still? Babe, awe anataka aje tafadhali mshughulikie aki. Ama umlete hapa. Nuru mtoto ako njaa. Nilikwambia anafaa kula at least mara tatu kwa siku ndio akule supper because mwisho anyonye na akunywe chai. How he doesn't take any liquid thing apart from water. Sawa, so make sure umenini. Amekula asubuhi 10 am, I mean, yeah, 10 am, midday, alafu 4 pm. Sawa, alafu ndio akule supper. Awache kulialia hivyo. Ako njaa. That is why you see anakula mpaka nini nyanya.
Nyanya anakulanga kila siku.
Sawa. Na ako njaa. Wewe sikize kitu nasema. Haya, wacha tuendelee. Kama best man. Nilikuwa nasema nini? What was I saying? Mimi siku hizi niko na akili short bana. So hiyo time ndio wangekuanga na wivu. So ni ile tu unajua, najua kwenye unaendanga. So hata nikiona unagiftiwa sana nasema kama si kwenye unaendanga kuna venye huko. Najua sasa kama yangu haiwork na yako ina work, narudi kwa pastor nasema, "Hey, mganga. Naona fulani kuna nyota kuniliko. Kwani ulimwombea sana? Ulimwekea uganga mingi kuniliko?" And so forth and so forth. Sawa. So that is where the problem started. That is where the problem started. Mpaka leo. Number 2 ni moja kati yao wako na akili, mwingine hana akili. Sawa sawa. Kolo ukalisota pana, si ndio ilikuwa imewekwa kwa chupa. Kwani nini iliingilia ukakuanza kutuma universes every day, every day universe, universe? Nini ilifanyika? Auka was not in his mood. In fact, if you meet Auka in person and Auka who was sending universes, they are different people. He needs the universe at the moment. So Auka, what happened was, Auka was not in his normal senses. Me I say the truth, bana. Akipenda nifungulie live. Auka was not in his normal senses. Hii TikTok, hii dunia, hata picha yako peke yake na kuingiza kwa chupa, unanitumia tu hela. Kwani ameona wasichana wameweka wababas kwa chupa? Analipiwa 3 bedroom house na bibi yako 2 bedroom au 1 bedroom. Mnajifanya aje maumbo hapa? Hamjaona? Utu tu petit tunatuonanga utu. Tuko na tu handbag hapa. Ti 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 ti. Ziko kwa waganga asubuhi, jioni na usiku. Zinawaambia kinajua bana. Ai. Mimi nadhani nini sijui. Ziko kwa waganga the whole day. Na picha ya babas na kwanza kuna kamba nyingine ya suruali inatolewa hivi na wewe unasema nini bana? Unatuma pesa unaweka dem kwa 3 bedroom na bibi kwa 1 bedroom. Na unaona uko sawa. Wewe unaonanga uko sawa. Bwana waganga wakope hii wewe unasema mimi nimeelewa penye bwana Alego Siaya bwana. Kuna penye kuna waganga kuliko Alego Siaya. Juu gini kuni. My source comes from Alego Siaya. Okay? Hamjaona? Although now the most painful part of it, they don't last long. Hizo uganga, they don't last long. Ni kitu utakula tu for instance, the way Auka did. Auka aliwekwa kwa chupa, picha yake ikapelekwa and then Auka used to lie that he was in love with Cindy. So ni kama walitumana some private pictures. So Cindy kapeleka kwa mganga. That is why Auka ali stop giving Cindy all of a sudden too. Hivyo. Because ile the power of uganga, they don't last long. Haujaona mtu anafungua duka ina hiyo duka ina bulk manze, watu wana shop shop shop. Hey, hii duka watu wanapanga paka line. Mimi nimeona ile duka ya Mkamba mwingine huku chini tusauriane.
Tushauriane. Pale karibu.
Duka bwana, watu wanapanga line hivi. Shop iko hapa next, inauza the same thing the same price na watu wanapanga line kwa hii. Ha?
Hamjaona hizo duka kama hizo? Shop iko hapa. Mtu wako next hapa, mtu anapanga line hapa, na huyu pia kuna sabuni yenye huyu ako nayo na ni same amount.
Kuliko huyu anapangia line.
Sawa, so these things work. So the uganga thing is real. Sawa. So auka after kuwekwa kwa chupa akatuma yule nilikuwa na hiyo nilikuwa mgeni TikTok. Na nilikuwa tu ile kitu napitanga hapa. Auka Prime Minister sent universe to Cindy. Babe. Kwani uko kuna saje? What happened? What happened? Money. Si ati alisota, ni ile alikuwa na overdo. Sasa Safi aliniamsha usiku na call hiyo siku. Siku Waganga Chronicle ndio wakina Nyakwar Jandiko wakuje waseme ukweli au ka stop gifting. Si mnakumbuka? As in hiyo power ya uganga iliisha because hata Cindy mwenyewe aliogopa power ya uganga ikaisha. So hivyo inakuanga. Sawa. So kunanga some of these things are abnormal bana. They're abnormal. Because unakutana na gifter mwenyewe, I've met some, they need more money than even those the people are gifting. Mtu anakuja Kenya na haya gari, mimi mtu universe nunue gari. They need more money. In person they need money. I don't know. Sijui kama mnaelewa what I'm saying. So sisemi watu waliisha, lakini na sisemi pia watu wali child. Hizo vitu zinanyonyanga damu, ye mtoto ye mtoto amekufa. Ha? Ama mnataka niseme ukweli hapa? Ha? Haven't you realized that those who goes to these things, kuna mtoto like lazima awe ni kama ha? Anamwaga mate, kama ni nyamaze. Ha? Akunus, unus matini. Anakaa ni kama ako Nyakwar nitumie pesa yangu wewe. Nyakwar Jandiko. Hizi ndio sababu maki business sifanyangi. Tulielewana aje na wewe? Unaona ni kama mtoto ako normal, hayuko normal. Hawajaiona? Tena kule. Hawajaiona? Oh. Okay. Hamjaiona? Ukifuata hizo uganga thing sana. Chupo kama koro nyathi because wananyonya damu. How do they operate spiritually? Unajua ni Illuminati. Illuminati ni ya kudemand. Illuminati naye ina demand. Poleni, nakula kwa kamera, mimi siwezi kaa njaa. Ukitaka kuniroga jina ni Collins Omondi. Picha yangu chukua screenshot, namba iko kwa bio. Peleka kwa mganga. Sawa. Umeomba? Niliomba kabla niende kununua chakula na bibi. Sawa. Babe, toa watermelon kwa fridge. Toa watermelon kwa fridge.
Sijui zimezima.
Na mbona uliweka fridge ya hawa ama uliweka juu kwa fridge?
Ya
Aliharibu.
Ah, anaibuza hata.
Sawa. Hakuna green, siwezi kula mboga shambani, kula mboga Nairobi. Ai. Sijai kula mboga. Nimeteseka na mamangu tukienda kwa Gonda. Wale wanajua gonda ni nini? Wapi gonda ngwedo a lot. A lot ni zile mboga za ushago, inaitwa a lot. Matawi tu zenye bora tu iwezi kuua, unaenda unang'wedo, mnachemusa hivyo mnakula, hata hakuna mafuta, hakuna anything. Nikuje Nairobi nianze kukula tena mboga. Siwezi teseka mara mbili mimi. Nimeona nikikula mboga. Siwezi kula. Siwezi kula.
Utakupiga mara
Ushaona Ushago. Ushago ulikuwa hata hujui ni nini, oboke tu, bora unaona ni kitu iko healthy kidogo unachuna. Gunda, mnajua gunda ni penye watu walihama. So kuna zile mboga zinameanga hapo healthy. Hakuna mtu apandangi. Mtu apandangi hizo hizo mboga. Sawa? Ni vitu tu ziko hapo tu as you know, guys, we used to eat some very weird stuff. Unaitwa tipa, sijui sewewe, Sewewe. Alafu nikuje Nairobi tena, nikatia sukuma ya 30 umbwa. Heri lale njaa. Mimi siwezi teseka mara mbili.
Hata kama unasema ulikuwa na kulala.
Nikatia sewewe ya 40. Mimi na vile nime guys, I came from a very humble background, by the way. Humble background. Hakuna kitu hakuna mateso hatujaona sisi. That is why me I take life as it is. Nakimbiliana huko kununua sijui yeye ya mapressure na wapiga, mimi niko sawa. So you guys are wondering how I'm surviving with my family, right? Hata kina hivi waamini wale walisikiza. They don't even hata waaminingi, by the way. Wanajua ni huyu jamaa is surviving. Eh? Hawaaminingi. Because me I don't take life as the way you guys, hiyo pressure yenye mko nayo mimi sinanga. Nikipata ni hivyo, kama sija ni hivyo. Nikiwa nayo ni hivyo, kama sina ni hivyo. Tukiwa so tunakula mboga. Lakini sio mboga, wewe mboga gani omena? Mboga gani unakula? Hiyo sio inajifanya tumbo inaniuma. Si ndio? Imeshindana sijui wapi. Mimi gari yangu kama ina fuel inakaa huko chini. Inapeleka wapi? Usiongelee anything. Usiongelee watu. Kaa live. Vaa vizuri na uvae design ya kuvutia. Matiti usionekane lakini ikuwe imesimama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.